Wakati ambapo mama aliita kijana, kijana aliamuka, lakini bado ako anaonekana kwa kioo. Unaona, kijana akaamuka, unaona, na mama akaona kile kitendo, lakini bado ndio ule kwa kioo. Ndio huyu kijana mtazamaji, ndugu brother, wapenzi watazamaji, na mama akaona kile kitendo shasha pugayo. Kwa hivyo ile story ambayo nilikuwa naambiwa ni ya ukweli pu wololo yaye. Sasa mambo sasa, huyu mtazamaji cheki, hii ni kioo na bado yule kijana ako muru upande wa ndani shasha. Kwa hivyo ndugu brother, wapenzi watazamaji, hapo ndio penye mama aliweza kupigia bwana yake simu. Kaiwoye bwanangu, tafadhali rudi nyumbani haraka haraka. Na imagine ndugu brother, wapenzi watazamaji, huyu mama alikuwa amesha divorce na bwanake na akamnyima. Unaona? Kwa hivyo sasa ikifika wakati ambapo na hatari, akampigia simu. Pwaka ake, tafadhali rudi nyumbani haraka haraka. Kwa hivyo wakati huo huo, ndugu brother, wapenzi watazamaji, bwanake akapiga U-turn kisha akaamua kuelekea manyumbani shasha. Wala la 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 la. Kufika nyumbani, akaamua kushirikiana kuamua kupaka rangi zile vioo. Mwanzo kumbuka yule shetani anakuja kutumia vioo shasha. Na akikuja huwa anatuma tu mission moja tu, watafute yule msichana kwa jina la Anna Eska. Watafute msichana kwa jina la Anna Eska, na msipomtafuta, msipompata, familia yenu yote inafagiriwa shasha. Sasa ndugu brother, wapenzi watazamaji, cheki huyo ni mama akiwa na bwanake. Aki bwanangu, tafadhali nakuomba uweze kunisamehe kwa vitu zote ambazo niliweza kufanyia, hata venye nilikosa kukupea ile siku. Imagine alikuwa amenyima bwanake mali shasha. Unaona? Kwa hivyo ndugu brother, wapenzi watazamaji, hii inanikumbusha pia mimi siku moja nikiwa nimenyimwa vitu na yule girlfriend wangu ambaye alikuwa anajulikana kama vile Amir Karaki shasha. Huyu manza ambaye anajulikana kama vile Milka aliweza kunyimaga vitu fulani hapo, nikaweza kusikia vibaya tena zaidi. Kwa hivyo mama kapia bwanangu, tafadhali ukitaka kitu chochote, anything, anything, ukitaka kitu chochote uweze kuniambia mwanzo. Hapa nimeweza kujua wewe ni bwanangu. Shasha, tafadhali bwanangu, nipatie kiss, nipatie tu kiss, nipatie kiss ya mwisho. Wololo yaye. Unaona? Kwa hivyo ndugu brother, wapenzi watazamaji, hii ni funzo ambayo inaonyesha kwamba na heti wakati ambapo wewe na bibi yako mnaachanaga, ikifika wakati wa hatari, mtu ambaye anataka usaidizi wa kwanza anakuanga mwanamke shasha. Kwa hivyo ndugu brother, wapenzi watazamaji, jamaa wetu akachukua dinga kuchomoka moja kwa moja kuelekea hadi kurupande wa Penisram. Unaona? Akaelekea hadi kurupande wa Penisram kutafuta Anna Eska shasha. Alright, abarabara. Ndugu brother, wapenzi watazamaji, jamaa wetu aliweza kufika kurupande wa Penisram. Nakumbuka miaka zimeweza kupitamo mingi tena zaidi renye hizi shasha. Anamtafuta Anna Eska. Mwanzo kumbuka aliweza kupewa mission na vioo aweze kutafuta Anna Eska. Asipompata hapa, basi familia yake itaweza kutambarizwa shasha. Mwanzo familia nyingi zimeweza kutambarizwa kwa kutumwa mission tofauti tofauti na hiyo vioo na hizo vioo. Usipomtafuta ama usipompata Anna Eska, familia yako, bibi, mtoto wako pamoja na wewe mnaweza mnatambarizwa na kioo. Just imagine, kioo ndio inakupatia vioo, yani kioo, yani mirror ndio inakupatia mission ya kutafuta Anna Eska shasha. Kwa hivyo ndugu brother, wapenzi watazamaji, jamaa wetu Eric aliweza kuingilia hadi kwa kina Anna Eska. Mwanzo anapajua vizuri tena zaidi. Eric, chunga nani uweze kuchunga na uweze kuchunga vizuri tena zaidi shasha. Eric, lakini kidogo hivi aliweza kustukia nini shasha? Eric, chunga nani mwanzo haranya hizi kuko na midogi fulani ambazo ni kali tena zaidi shasha. Cheki maneno shasha, ndugu brother wapenzi, kidogo hivi wololo yaye dogi ambazo ni kali tena zaidi, ndugu brother wapenzi watazamaji. Hapo ndio penye kajama fulani ambako julikana kama vile KK Kirigiti. Unatafuta nini? Hati natafuta nini? Wacha nikwambie. Mimi natafuta Anna Eska. Ati Anna Eska.
Si ndio mimi natafuta Anna Eska kwa sababu namtaka. Anna Eska yuko aranya hizi. Walolo yaye. Mtazamaji huyu anajulikana kama vile KK Kirigiti. Na KK Kirigiti yeye anamjibu jamaa wetu venye anataka. Jamaa wetu venye aweza kuambiwa ati Anna Eska hayuko kidogo hivi, kuna mama fulani alichomoka maneno. Unatafuta nani? Are you Anna Eska? Mama akamwambia hapana. We kijana. Shosho ama ule mama akaambia kijana, enda ambie brother Anna Eska ama babu yako kuna mtu anatafuta Anna Eska. Umesikia? Hebu enda uite brother yako. Ani babako. Wololo yaye. Sasa ndio jamaa wetu akajiuliza kama huyu ni kijana anaita ule mzee ati baba. Na sasa Anna Eska anatoshana aje? Wololo yaye. Wakati ambapo ndugu brother wapenzi watazamaji, jamaa wetu aliweza kupelekwa kuru upande wa ndani na yule mzee alianza kumwelezea story kuhusu Anna Eska shasha. Akamwambia kwamba na heti Anna Eska wakati wa zamani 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 za kale alikuwa mtoto ambaye alikuwa anapenda dini, alikuwa anapenda mambo ya kumcha Mungu, kumwabudu Mungu. Lakini wakati ambapo shetani aliweza kuona huyu mtoto ataweza kubadilisha hii dunia ama kubadilisha watu na kwa watu wote kumwanza kumwabudu Mungu, shetani kamuingiamo, kisha Anna Eska akabadilika akawa shetani mkubwa tena zaidi. Hadi akamwonyesha pahali fulani, pahali penye alikuwa na amefungwa. Anna Eska alikuwa akikasirika anakula hadi ukuta shasha. Cheki maneno shasha. Wololo yaye. Kisha daktari akaweza kumwambia jamaa wetu kwa maana heti wakati ambapo waliweza kuona Anna Eska ameweza kubadilika, kuna daktari fulani kutoka upande wa New York, kutoka kwa upande wa United States of America shasha. Huyo daktari aliweza kuchukua Anna Eska kisha akaweza kumpeleka hadi kwa upande wa Oxford University kwenye laboratory kumfanyia experiment. Wakati ambapo Anna Eska aliweza kuchukuliwa kupeleka kwa upande wa New York, aliweza kufanyiwa a test ya food test ambayo inajulikana kama vile starch test. Aliweza kuona Anna Eska hana ugonjwa wote ila alikuwa na mashetani. Wakati ambapo yule daktari aliweza kuona Anna Eska alikuwa na mashetani, aliweza kupelekwa kwa hospitali kubwa ambayo inajulikana kama vile New York Public Hospital. Wakati ambapo Anna Eska aliweza kupelekwa New York Public Hospital, aliweza kushughulikiwa na madaktari aina ya madaktari ambao wako na uweredi na ujuzi tofauti tofauti ili kumtibu. Lakini katika harakati za kutibu huyo Anna Eska, inasemekana kwamba na heti hiyo hospitali iliweza kuripuka na ikaharibika vibaya tena zaidi, wakati ambapo kemikali fulani ambayo inajulikana kama vile beta na alpha, wakati ambapo hizo kemikali ziliweza kukutana zikaweza kuripua hiyo hospitali, na hiyo hospitali kaua maelfu na maelfu ya wagonjwa pamoja na madaktari. Hapo hapo ndio Anna Eska pia aliweza kukufia kwa upande ndani. Lakini japo aliweza kumkataza mzee Anna Eska hivi karibuni ameweza kusababisha maafa, kwa hivyo itabidi unieleze penye yako mwanzo bado ako uhai. Unaona? Na mzee akamwambia ni kweli Anna Eska aliweza kurudi, hakukuyaga dunia kwa upande wa United ama kupenda United States of America kwa public hospital. Anna Eska alirudi, lakini aliweza kupeleka kwenye St. Augustine Church. Anna Eska wakati ambapo alirudi aliweza kupeleka kwenye St. Augustine Church where mirrors are prohibited. Pahali penye vioo haviruhusiwi shasha. Na huku ndio penye alipo na aliweza kupona, hana shetani yoyote ile. Wakati jamaa wetu aliweza kufikia huko murupando ndani kwa lile kanisa, aliweza kupata kati ya manurses ambao wanafanya pamoja kazi na Anna Eska. Unaona? Jamaa wetu Mike aliweza kuingilia kwa upande wa ndani, ndugu brother wapenzi wa design kama shasha, cheki maneno shasha. Akapata nurse fulani kisha akamwambia nataka, I want to talk with Anna Eska. Daktari akamwambia who are you? But jamaa wetu ama nurse akamuuliza who are you? But jamaa wetu akaweza kumjibu kama eti I'm Dr. Mike Tyson. Mimi ndio daktari ambaye tuliweza kufanya kazi pamoja na yule daktari mwingine ambaye anajulikana kama vile Gilbert. Unaona? Hapo ndio penye nurse wakati ambapo aliweza kusikia daktari Dr. Gilbert aliweza kumuita Anaeska ili aweze kujadiliana na jamaa wetu Mike. Unaona, wakati ambapo Mike aliweza kuingilia kule upande wa ndani.